Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.
Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 11 2022, ni siku maalum kwa ajili ya wavuvi duniani kote. Tunafahamu kwa upande wa kisiwa cha Mafia, asilimia kubwa ya wakazi wa kisiwa cha Mafia hali yao ya uchumi wanategemea kutoka baharini. Nasi Haswa TV tumeshirikiana na baadhi ya wananchi wa kisiwa cha Mafia, hususan wanafunzi kutoka shule ya sekondari Kitomondo na wadau mbalimbali kushiriki katika kusafisha fukwe za bahari, kwa sababu tunafahamu katika kisiwa cha Mafia kuna utalii mkubwa wa samaki aina ya papapotwe, samaki ambaye Tanzania mzima anapatikana Tanzania ya Mafia, yaani kisiwani Mafia. Hivyo na athari kubwa anazokumbana nazo ni baadhi ya taka za plastiki ambazo baadhi ya wavuvi na watu ambao wanatumia bahari wanatupa taka hizi za plastiki ambazo si salama kwake. Hivyo tunajitokeza kusafisha fukwe hizi ili tu kulinda hali ya usalama wake, kwa sababu ni waeleze wananchi wa kisiwa cha Mafia na wengine ambao mnaangalia Haswa TV, kuna kuelekea samaki aina ya papapotwe anaelekea sehemu ya hatari sana, kwa sababu tumeona taka nyingi za plastiki ambazo zinatupwa pembezoni mwa bahari, ambapo mawimbi yakija yanazisomba na kupeleka baharini, na samaki kama tunavyofahamu papapotwe ana mdomo mkubwa, hivyo akipanua mdomo kuna uwezekano mkubwa akameza taka hizo na zikamuathiri. Hivyo ni waombe wananchi wa kisiwa cha Mafia tuwe na ustaarabu bila hata ya kusindikizwa na yeyote, tuwe na ustaarabu wa kuokota taka za plastiki ambazo zimetupwa na wenzetu, lakini pia tuwe na ustaarabu wa kutotupa taka za plastiki popote pale, hasa katika fukwe za bahari, hususan wavuvi, kwa sababu bahari inatumiwa 90% na wavuvi. Hivyo tujitahidi wavuvi kutunza taka zetu za plastiki na kuwa na mahala maalum cha kutupa. Lakini pia ni waombe halmashauri ya wilaya Mafia wawe na mahala maalum ambapo wanatenga baadhi ma dustbin makubwa ambayo yanaweza baadhi ya wavuvi wakawa wanaweka humo taka zao. Nisiwe na la ziada, nilikuwa na wenzangu wengi tulioshiriki katika jambo hili, nao wanaendelea na mengi kusema, wasikilize na uone jinsi tulivyojitoa katika siku ya leo.
Kwa majina naitwa Daudi Abdalla Mkole, ni mwanachama au mwanamemba wa klabu ya Papapotwe kutoka katika sekondari ya Kitomondo, nikiwa ni mwanafunzi wa kidato cha sita form 6 HGL, ambapo tumetoka kama klabu na wanamemba wote tumekuja katika eneo hili la maeneo ya bichi kuja kufanya usafi ili kuweza kuiazimisha siku hii ya wavuvi duniani, ambapo tumekuja huku tumefanya usafi katika maeneo yote haya pamoja na maeneo yanayotuzunguka katika mazingira haya. Usafi wetu umebezi sana katika kuokota vifaa ambavyo vinaweza vikamuathiri maisha ya kiumbe au samaki wote ambao wanapatikana katika eneo la bahari hii, kama vile maplastiki, aina mbalimbali za uchafu ambazo zinapatikana katika maeneo haya ya bichi. Mimi ombi langu kwa jamii inayozunguka katika maeneo haya ni kwamba waweze kuyatunza mazingira, maisha safi na kwa viumbe ambao wanapatikana katika maeneo haya.
Sisi kama wanafunzi tumekuja hapa kwa ajili ya usafi kama klabu ya Papapotwe, kuja kufanya usafi katika mazingira yetu hapa katika karibia na beach Afro ili kudumisha usafi. Na tunafanya hivi ili kuwalinda samaki wetu, hasa papapotwe na samaki wengine ambao wanaweza kala chupa au makaratasi akaweza kuwadhuru. Kwa sisi kama sisi tumejitolea kufanya hivi ili kuendeleza na kudumisha utalii wetu katika Mafia yetu. Kwanza nawaambia viongozi au mtoni kwa viongozi watoe elimu kwa watu ambao wanakaa katika vijiji, na wakishatoa elimu ile inaweza kuwapa watu uelewa kwamba haya machupa unaotupa huku anaweza akala yule samaki akafa, then tukakosa utalii, yani utalii Mafia ukapungua. Pia na sisi kama sisi watu wa kawaida inabidi tuwe na moyo wa kujitolea kufanya usafi kama kuokota machupa na kudumisha usafi ili tuweze kuendelea kuwa na utalii bora na pia tutunze samaki wetu kwa ajili ya maendeleo ya baadaye na jamii ya baadaye.
Jina langu naitwa Makia, maneja MMIC, na mimi pia leo kwa sababu ni siku ya wavuvi na nimeamua kujitolea kuungana na wadau wengine pamoja na ndugu wengine wakazi wa hapa Mafia ili kuweza kufanya usafi kwenye fukwe zetu, maana kama tunavyojua Mafia ni kisiwa kimezungukwa na bahari sehemu zote. Kwa hiyo Tunajaribu kutunza mazingira kwa kufanya usafi kama jinsi ambavyo leo tumeungana na wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wakiwepo wanafunzi kuweza kufanya kazi hii kwa mazingira safi ya Mafia pamoja na ya viumbe ambao wako katika bahari.
Majina anaitwa Pasco Joakim, ni afisa utalii hapa wilaya Mafia. Leo tumekuwa na zoezi muhimu sana katika upande wa utunzaji wa mazingira ambapo wadau mbalimbali leo tumeshirikiana kufanya usafi, hasa kuokota hizi uchafu wa plastiki, chupa za plastiki na matirio mengine ambayo ni hatarishi katika viumbe vya baharini hususani samaki na viumbe wengine wa baharini. Tumeshirikiana kwa ukaribu zaidi na taasisi ya WATONET, halmashauri, serikali, lakini pia na wadau mbalimbali katika swala zima la utunzaji wa mazingira, ambapo leo tumekuwa na zoezi la kuokota taka hapa ufukweni na kiasi hiki hapa cha taka ambacho ni karibia tani moja ambayo tumeweza leo kuiokota. Lengo ni kwamba tunataka kuweka mazingira yetu salama, na tunajua kwamba moja ya vitu hatarishi zaidi kwa ya hao viumbe bahari, mojawapo ni pamoja na uchafu, na hususani huu uchafu wa plastiki, kwa sababu hivi vinakuwa ni vitu hatarishi zaidi kwa upande wa papapotwe ambaye amekuwa ni fahari yetu sisi, lakini pia amekuwa ndio kivutio chetu kikubwa zaidi cha utalii katika kisiwa chetu cha Mafia. Kwa hiyo tunafanya jitihada kubwa za kumlinda potwe. Moja ya jitihada ni kuhakikisha kwamba tunamtengenezea mazingira mazuri ya yeye kuendelea kuwepo katika kisiwa chetu cha Mafia. Maana yake tunaondoa yale mazingira hatarishi ambayo ni pamoja na kuweka mazingira safi, kuepusha utupaji wa taka. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau wote kuanzia wavuvi na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine tunanufaika na rasilimali za bahari na uwepo wa samaki hususan papapotwe kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo kuwa mstari wa mbele kufanya usafi wa mazingira, lakini pia kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi kwa lengo la kwamba tunakuwa na uchumi endelevu na uchumi wa buluu ambao tunategemea zaidi upande wa bahari. Asanteni.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.